Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Shukuru sana Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuniteua kuwa mgombea wa chama chetu katika jimbo hili. Nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wetu Daktari John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ndio mwenyekiti na aliongoza vikao vyote ambavyo vimenipa heshima na upendeleo huu wa kuwa mgombea katika jimbo hili la Arusha. Ni imani yangu kwamba wananchi wa mkoa wa Arusha kwenye uchaguzi huu mkuu wa mwaka huu tutakwenda kumpa rais wetu kura za heshima, kura za kishindo, sababu ni rais ambaye hakuwa na ubaguzi. Tumeona pamoja na kwamba jimbo hili lilikuwa liko upinzani, lakini bado rais wetu aliweza kuleta maendeleo makubwa sana kwenye jimbo letu. Tumeona miradi mikubwa ya maji ambayo tunayo hasa kwenye jimbo hili la Arusha. Tuna mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520. Tumeona namna ambavyo changamoto ya umeme kwenye maeneo mengi hasa zile kata za pembezoni kwenye jiji la Arusha ambazo zimeshughulikiwa. Tumeona namna ambavyo wananchi wamepewa heshima ya kupata huduma kwenye ofisi mbalimbali za serikali. Maana zamani ilikuwa mtu ukiingia kwenye ofisi ya serikali watu walikuwa wanakupuuza, lakini sasa hivi kila mtu bila kujali uwezo wake wa kifedha au hali yake aliyokuwa nayo anapewa heshima na anapewa huduma. Hayo ni masuala ambayo yamefanyika kwa sababu tunaye kiongozi ambaye anapenda watu, anajali watu, kiongozi ambaye ameamua kujitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania. Na kiongozi huyo ni Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Nataka niwaahidi michakato ikikamilika ndani ya chama na ndani ya tume, tutakwenda kufanya kampeni za kistaarabu. Hatutakwenda kumsema mtu, hatutamtukana mtu. Na niwahakikishie tu kwamba kwa jimbo la Arusha, kwa upande wa wagombea, mimi sina mpinzani. Nimeangalia orodha ya wagombea wote, nataka niwahakikishie sijaona mpinzani hata mmoja. Mpinzani wetu mkubwa atakuwa ni shida na changamoto za watu wetu. Changamoto za maji, changamoto za umeme, changamoto za barabara, changamoto za elimu, changamoto za kina mama na vijana mbalimbali ambao wana changamoto za ajira kwenye maeneo yao, changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo kama wamachinga walioko maeneo kama ya Samunge, maeneo ya Kilombero, maeneo ya Soko Kuu, maeneo ya Mbauda na kwenye masoko yote na maeneo yote ya jiji la Arusha.